Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Imesalia chini ya wiki 3 kabla ya mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini Wafula Chebukati na makamishna wawili Abdi Guliye na Boya Molu kustaafu. Chebukati ndiye mwenyekiti wa IEBC ambaye amesalia ofisini hadi mwisho wa muhula wake bila kutolewa, akiwa na kibarua kilichobaki cha kushughulikia chaguzi ndogo tatu. Je, muhula wa Chebukati umeinua hadhi ya tume na kuweka rekodi ambayo itakayosaidia mwenyekiti ambaye atakayechukua usukani baada yake? Mwanahabari Daniel Kariuki anatathmini zaidi.
Wafula Wanyonyi Chebukati ni mtu mwenye msimamo mkali iwapo uchaguzi mbili kuu alizoendesha ni za kutilia maanani. Chebukati alichukua usukani wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kama mwenyekiti Januari mwaka wa 2017 kuhudumu kwa muda wa miaka 6 na anaondoka katika muda wa wiki 3 zijazo. Chebukati amejipata kwenye njia panda mara kadhaa akigonga vichwa vya habari kwa njia tofauti, ila anasema hajuti kamwe.
I've served 6 years as a state officer, and I believe I've made my contribution. So I have no regrets.
Ndiye mwenyekiti wa kwanza wa tume ya IEBC kufikia kikomo cha muhula wake tangu kuzinduliwa kwa tume hiyo kama ilivyonakiliwa kwenye katiba kipengee cha 88 ya kuwa aliendesha uchaguzi wa urais kwa mara mbili na marudio yake mwaka 2017. Ni dhahiri Chebukati ni mstahimilivu, wakati mmoja akiongoza tume na makamishna wawili pekee hadi mwaka 2021. Haya ni baada ya makamishna wanne kujiuzulu miezi 7 baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 wakidai kulikuwa na kuhitilafiana na tume ya IEBC. Vile vile Chebukati akimwachisha kazi afisa mkuu wa IEBC Ezra Chiloba baada ya uchaguzi mkuu katika kile kilichopelekea nipe nikupe kati ya wawili. Lakini ni uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ambao utaingia kwenye madaftari ya kumbukumbu za taifa. Chebukati mwenye umri wa miaka 71 ni mzaliwa wa magharibi mwa Kenya, kaunti ya Bungoma. Alikuwa na majibu kwa waliotilia shaka matokeo ya urais ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka wa 2022.
But 2022 election was a success as far as the commission is concerned.
Matokeo ya uchaguzi mkuu yalisababisha kuwepo mpasuko katika tume ya IEBC ambapo makamishna wanne walijitenga na matokeo ya kura ya urais, huku Chebukati akishikilia matokeo yalikuwa halali.
What was announced, we are not taking ownership because it was not brought to our attention to look at them, analyze them, process them as it is required, even in the legislation.
Process. Professor Guliye was carrying the files to go and announce those results before Mr. Chebukati announces the presidential results.
With the results in the public portal, all the servers were open. And everybody, all you needed is a simple calculator, and you would have the results.
Chebukati akidai kuwa alikuwa akitishiwa na kusukumwa kusema kuwe na uchaguzi wa marudio.
It's been tough. We went through challenges.
And the issue which was being discussed there was the issue of numbers, the difference, and the fact that they should be moderated so that now we have give them a chance for them to participate again. Because the chairman said, I'm not going to do that. I can't do that. The law does not allow me to do that. So at that point he asked, who is willing to go with me to go and declare the results? He asked all the commissioners.
Kwa kuweka matokeo kwenye mtandao, Chebukati alihakikisha kuwa matokeo ya urais yaliandamana na uamuzi wa mahakama ya upeo mwaka 2017, kwani Chebukati alimulikwa sana kutokana na matokeo ya uchaguzi huo, kwani ulibatilishwa na mahakama. Uamuzi wa mwaka 2022 Septemba ambao uliidhinisha Rais William Ruto kama rais huenda ulimuokoa Chebukati ambaye atastaafu bila doa.
The hero of this election is the IEBC, led by Wafula Chebukati.
Sasa Chebukati ana kibarua kimoja kabla ya kustaafu: uchaguzi mdogo wa maeneo bunge ya Kandara na Garissa na vilevile wa useneta kaunti ya Elgeyo Marakwet. Chebukati ana imani kuwa ameweka msingi utakaosaidia makamishna wengine kufanya kazi hata kwa urahisi zaidi.
I believe that Whoever comes in should pick up from where we have. We have laid ground, and we shall be available for consultation if required.
Aliyekuwa mwenyekiti Isaac Hassan alijiuzulu baada ya muungano wa CORD kudai kuwa alikuwa na doa la ufisadi. Hassan na kikosi chake walipokea kitita cha shilingi milioni 300,000 walipojiondoa. Sasa macho yataelekezwa kwa tume itakayobuniwa mwaka ujao, huku uchunguzi dhidi ya makamishna wanne ukiendelezwa na jopo lililobuniwa na Rais Ruto. Hata hivyo, kamishna Irene Masit huenda akasalia kama kamishna pekee kwenye tume hiyo baada ya Januari 17 wakati Chebukati na makamishna Abdi Guliye na Boya Molu watakapostaafu. Daniel Kariuki, KTN News.
Muungano.